Mtazamaji wa Data Sports, hakuna kitu kizuri kama kuagiza mzigo kutoka China kuja Tanzania alafu ukiwa na Jaba Air Solutions International Trade. Hakika suti yangu na mimi imepanda ndege bwana, imetoka China mpaka Tanzania kwa gharama nafuu mno kupitia Jaba Air Solutions International Trade. Hawa wanasafirisha mara tatu ndani ya wiki moja, lakini kama itoshi ukiingia kwenye kusafirisha mzigo na wao moja kwa moja wanapenya kwenye draw ya kushinda vizawadi vidogo vidogo, na mimi nimekuwa miongoni mwao wale watu ambao wamejishindia bwana zawadi kutoka Jaba Air Solutions International Trade. Kwa hiyo ni wakati wako na wewe kuhakikisha kwamba unaendelea kuagiza mizigo, sio mizigo tu ya madukani. Mimi suti tu nimeitoa China. Mambo ni mazito kweli kweli, na Jaba hawana yana mzigo wowote ule unapanda ndege ndani ya siku tatu huko nchini Tanzania. Uko vizuri Mkalaboko?
Niko safi kabisa, mambo yako fresh.
Mambo yanakwenda vizuri? Sina maneno mengi. Young Africans wamejibu kile ambacho kimezungumzwa ama kimetolewa tamko na bodi ya ligi. Young Africans wamekwenda kukijibu. Bodi ya ligi walikataza Yanga wasipeleke timu, wao wakapeleka. Bodi ya ligi wakasema mchezo hakuna, wakaja na tamko lao rasmi, hatutambui hizo taarifa, sisi tunachokijua kwamba mchezo ulikuwepo tarehe 8 na umekwisha. Wewe unaichukuliaje hii? Wewe ni mwalimu wa mpira pia.
Bodi ya ligi wamepunguza mchuzi, wameongeza chumvi, kwa maana ya ukitazama utaratibu mzima wa malalamiko yaliyopo.
Ala. Ndio.
Unajua hapa nazungumzwa kanuni.
Yes.
Sasa kwa bahati mbaya tumeruhusu hisia zifanye kazi kuliko kanuni.
Yes.
Bodi ya ligi ndio mratibu wa shughuli za mpira chini ya kamati ya ligi.
Sodakta.
Huyu ndio anayetengeneza wasimamizi wa mchezo kuanzia match coordinator, security officer, kuhakikisha wanapata waamuzi wa kina nani kwenda kwenye mechi, lakini wakiwachezesha hawa wanaocheza ambao ni vilabu, kwa maana Simba na Yanga.
Yes. Ndio.
Kwa dosari yoyote inapotokea ya kiutendaji, anayewajibika ni kamati ya usimamizi wa ligi chini ya bodi ya ligi kuhakikisha kwamba kanuni zinafuatwa na hawa wadau wengine ambao na wao wanazitambua kanuni.
Yes. Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya tumeruhusu hisia, ndio maana tumefikia hapa.
Okay.
Kwa mfano ukiangalia baada ya fujo za juzi kuamkia jana na mechi kughairishwa, fujo za juzi kuamkia jana ambako mechi ilikuwa ichezwe juzi, majuzi maana yake.
Juzi, yes.
Baada ya fujo za juzi, kulivyokucha asubuhi kwenye peji ya bodi ya ligi wametoa tangazo kuna mechi jioni.
Ndio.
Kwenye peji ya Young Africans wametoa tangazo kuna mechi jioni.
Mechi jioni.
Peji ya Simba wanasema hatuchezi mechi.
Hatupeleki timu.
Tafsiri yake ni kwamba hawa watu wanafanya kazi kama karai la kuchomea vitumbua.
Ala.
Yaani huki kinaiva, hiki kingine kibichi bado, hapa kinakuaje?
Hapa bado.
Maana yake nini? Hakuna coordination. Sasa hapa tatizo sio kanuni, tatizo ni usimamizi wa kanuni.
Ndio. Ala.
Sasa huu mjadala unataka kuhamishwa kutoka usimamizi wa kanuni, watu wanabishana kanuni.
Okay.
Hakuna mtu anasema wala anayepinga kwamba field pitch ni kitu kinachokubalika.
Yes.
Hakuna mtu anayepinga kwamba timu ngeni inatakiwa ifanye mazoezi. Hakuna mtu anayepinga kwamba mazoezi yanatakiwa. Swali ni kwamba inapofanya mazoezi inakuwaje?
Ndio.
Maswali yanasalia hapo. Lakini ukirudi unapata ukakasi sehemu nyingine kubwa kwenye taarifa yenyewe ya bodi ya ligi juu ya kadhia.
Sawa.
Taarifa ya bodi ya ligi juu ya kadhia ambayo imetolewa jana baada ya kuahirisha mchezo, ambao mimi nasema pia hawakutenda haki. Sababu kwenye ile taarifa kwa 90% wanaeleza namna chanzo kilivyotokea bila kueleza suluhu walioichukua.
Yes.
Kwa sababu ukisema Simba hawakutoa taarifa, wamekwenda uwanjani, wakaenda pale ukatokea mzozo.
Okay. Hawakutoa taarifa. Yes.
Baada ya kuonekana hawakutoa taarifa, Yanga wametaharuki. Match coordinator ambaye ni mratibu wa mechi alifanya nini? Hakuna kwenye taarifa yao.
Kwenye taarifa yao.
Haya, tukizungumza mtu kama ambaye tunasema meneja wa uwanja, yeye ni msimamizi wa uwanja ambaye ana haki kujua hapa pana nini, kama utaratibu tunasema kama mbwa wa nyumbani, mtu mgeni akija lazima abweke.
Yes. Abweke sawa.
Ndio kazi ya meneja wa uwanja.
Very sure.
Sasa baada ya kutokea ile, yeye alichukua hatua gani? Hakuna panapojadiliwa. Lakini sasa hivi imejikita tu kanuni, hakuna mtu anasema hamna timu mwenyeji kufanya mazoezi. Hoja ni kwamba mpaka yanatokea haya, hawa watu waliwajibikaje? Ndio maana tukirudi, tatizo letu ni uwajibikaji, wala sio lawama.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye hili unawatenganishaje bodi ya ligi? Kwenye hili unawatenganishaje Young Africans kujisikia vibaya? Kwa sababu kama asubuhi bodi ya ligi na Young Africans walifanana taarifa, tafsiri yake ni kwamba ni kama walikuwa wamefanya maamuzi kabla ya kikao.
Ndio. Sawa.
Mchana baada ya saa 3 baadaye bodi ya ligi taarifa yao inafanana na ya Simba ambao walisema hakuna mechi.
Hakuna mechi.
Yanga wanajisikia. Maana yake ukirudi ndani bodi ya ligi imegawanyika, wanafanya kazi kishabiki. Na haya hayajaanza jana wala juzi.
Wala juzi.
Ziko records. Juma lililopita kulikuwa na mzozo ambao umechukua nguvu kubwa sana kuhusiana na Ally Kamwe. Ally Kamwe kafungiwa, Ally Kamwe kafungiwa, Ally Kamwe kafungiwa. Lakini Ally Kamwe kafungiwa inatajwa kwa taarifa, anataka kufungiwa si kamati ya maadili.
Yes.
Haikutoka kukanusha wala kukubali. Tafsiri yake ni kwamba kumbe kwenye hii bodi kupitia sakata la Ally Kamwe na ile Yanga na Simba juzi, bodi hii zinatoka siri za vikao nje.
Siri ya kwanza ya vikao ukitoa ya Ally Kamwe inakuja hii ya sasa. Kwa maana baada ya mechi Simba walijua wana watu wao ndani, mechi haitochezwa. Yanga walijua wana watu wao ndani, nao mechi hawatocheza.
Mechi itacheza.
Sasa hapo ndo narudi kwamba hao watu wamepunguza mchuzi, wameongeza chumvi. Maana yake sakata tena limekuwa katika sura nyingine.
Ndio.
Lakini tunafanya nini? Lazima tukubali moja ya eneo ambalo linatupa wakati mgumu ni kusimamia weledi.
Okay.
Unajua tunapenda sana kulaumiana kuliko kusimamia weledi.
Yes.
Huyu atakwambia huyu hajatafsiri kanuni vizuri. Huyu sasa kanuni ni za nani? Kanuni za bodi ya ligi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya vilabu. Anayetakiwa kuzisimamia nani? Ni hawa macoordinator.
Yeah.
Yaani hapa ni kama polisi anaposimamia sheria mwenendo wa makosa ya jinai, mahakama anasubiri kutafsiri, lakini wakati huo magereza anashughulika na mhalifu. Sasa swala la polisi kusimamia mwenendo wa makosa ya jinai aanze kutafsiri sheria mahakama, nafikiri kutakuwa kuna mkanganyiko.
Yes.
Ndio tunarudi kwenye karai la kuchomea vitumbua. Wanachokiweka wanaviweka pamoja vinaiva tofauti.
Ndio.
Sasa huu sio utendaji wa taasisi kama hii. Na hiki ni kitu ambacho Watanzania wanaofikia hatua kutamani kuona viongozi wajiuzuru kwa sababu wanaona hapa hakuna muunganiko.
Okay.
Lakini wanakosaje muunganiko sehemu ambako kuna kanuni? Unajua kanuni ndio tunasema the grand norms. Ndio sehemu pekee ambayo tunafasiri mwongozo wetu.
Okay. Ndio.
Hapa umesema tukutane saa 6, hiyo ni kanuni tena. Nikija saa 8 nianza kuleta excuse. Lakini kanuni tukubaliana saa 6 tukutane.
Yes.
Sasa ile inatokea nakuja saa 8, si lazima nikwambie kwa nini saa 8. Sasa kama timu ilikwenda uwanjani, alafu mwenyeji alikuwa pale hatambui, mwenye kazi ya kumwambia ni sahihi kuja hapo tuelewane nani? Si alikuwa match coordinator, mtu wa usalama na watu kufanya vile.
Yes.
Sasa ukirudi inataka kuonekana vilabu, hapana. Ukiondoa hiyo yote, hizi timu hazifanyi kazi kwa sababu ya ushabiki.
Ndio.
Na hii bodi ya ligi sasa hivi inaathiriwa na ushabiki. Wanaotamani bodi ya ligi ivunjwe wanataka tuondoe ushabiki.
Yes.
Na tukiangalia yako makosa mengi katika bodi ya ligi ambayo yanaashiria ushabiki.
Yes. Okay.
Juzi tuliona tangazo la Young Africans wakati wana ama Chamazi Complex kwenda KMC.
Yeah.
Kawaida unaomba uwanja kwa bodi, bodi ikikuidhinisha ndio unatangaza. Lakini Yanga walitangaza KMC hata bodi hawajui.
Yeah.
Bodi wanauliza kweli hatujui. Kama mamlaka ilionya ikakaa kimya. Lakini tunarudi mambo yanahusisha vilabu vikubwa, bodi inayumba kabisa. Tukatoa mfano mwaka 2006 Italy, Juventus alikuwa bingwa wa Italy, walikuwa na mchezaji mwenye Ballon d'Or, tunamtaja beki Fabio Cannavaro.
Yeah. Yeah.
Juventus alishushwa daraja kwa sababu ya kupanga matokeo bila kujali na fan base kubwa, wakarudi kwenye kanuni tu.
Ndio.
Sisi kutafsiri kanuni kwa Simba na Yanga, kila mtu ulimi puani. Sasa hivi kila mtu ulimi puani, sauti anayotoa ieleweke ni yani ulimi puani. Kwa nini? Kwa sababu ya kubebana na muundo wetu wa mamlaka.
Ndio.
Hakuna mtu ameweza kusema ukweli sasa hivi. Kila mtu atabaki kanuni, kanuni. Kwani tumesema tuna shida na kanuni? Tuna shida na usimamizi wa kanuni.
Okay.
Ndio maana nikasema kwa staili hii tuna wakati mgumu na tunatakiwa tupate mabadiliko makubwa ya kiutendaji, maono ya watu na uwezo wa kusaidia mpira wetu uwe professional.
Yes.
Kwa sababu kilio cha Watanzania wengi ni mpira wetu kucommercialize, kubidhaisha, uwe biashara.
Yes.
Mpira una wadau wengi. Twende tukifanana.
Okay.
Juzi pamezalishwa hasara kubwa ya mali, utu, mpaka maisha ya watu.
Yes.
Kuna waandishi wa habari wamelipwa per diem na vyombo vyao waende kukava ile mechi.
Uende ukakava story.
Kuna watu wametumia gharama zao waende kutazama mechi. Kuna watu wametumia gharama zao kwenda kukopa wakafanya biashara uwanjani.
Yes.
Kuna watu wote wametumia fedha zao. Lakini kwa nini aliyewaalika hicho tukio litakuwepo nani? Ni bodi ya ligi kupitia watu wake wa haki za matangazo kwamba kutakuwa na mchezo.
Bodi ya ligi.
Lakini mpaka sasa hakuna mahala popote wameomba radhi hayo makundi. Hakuna mahala popote wameomba radhi hayo makundi. Alafu tunalalamika mechi viwanjani watu hawajai. Sasa kwa staili hii watu watajaa viwanjani?
Ni ngumu.
Hakuna mahala popote wameomba radhi. Lakini tunarudi, kuna udhaifu mkubwa mkubwa umeonekana wa utoaji wa taarifa za kiutendaji na taarifa za dharura. Yaani bodi ya ligi wamezidiwa mpaka na TANESCO namna ya kutoa taarifa za ukataji umeme.
Okay. Ndio.
Sababu juzi kulikuwa kuna mzozo tayari, kila mtu anauona. Ilikuwa mapema asubuhi. Jamani, kwa hili sakata lililotokea, wapenzi wa mpira wa nchi hii, tutatoa taarifa baada ya vikao vinavyoendelea na pande zote zinazohusika kwenye mzozo.
Lakini walitoa taarifa asubuhi ya kukaa kimya.
Hakutoa taarifa asubuhi. Asubuhi waliposti kuna mechi.
Yes, waliposti, ndio si ndio taarifa hiyo Mkalaboko.
Kuna mzozo usiku, Simba kasema achezi mechi, Yanga kasema kuna mechi, bodi ya ligi
Kuna mechi. Wakaja wakasema tutacheza mechi, wakatoa taarifa.
sasa sio taarifa sahihi kwa sababu tayari kuna mzozo, hawajakaa na pande mbili. Kwa kudhihirisha hili, twende utazame scenario.
Yes.
Asubuhi kumekucha, wameposti kuna mechi.
Kuna mechi ndio.
Wakati watu wanauliza kuna mechi leo, wao wameposti kuna mechi.
Kuna mechi, endeleeni kukata tiketi.
Simba wamesema hakuna mechi, Yanga wamesema kuna mechi.
Hakuna mechi. Kuna mechi.
Kile kikao cha asubuhi bodi wamekaa na Simba, hawakukaa na Yanga.
Ndio maana Yanga wametoka nje mechi ujione wana mechi na watu wameenda kiwanjani. Kwa nini? Fasiri yake ni kwamba baada ya kupotekea madai ya Yanga, wanasema Walatini audi alteram partem, watu wa sheria wanajua audi alteram partem, haki ya kusikilizwa watu. Kwa hiyo ilikuwa watoe taarifa, jamani, tumepokea malalamiko, kwa hiyo tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na nini ambacho kitaendelea katika mchezo wa leo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya muda fulani tutapokea. Kila mtu angekaa anakuwa na damage control kwamba kama hatujui chochote ngoja tusubiri. Lakini jana juzi watu wanatoa hivi, watu wasafiri kutoka mikoani wanakuja, hawajatoa taarifa yote ya tahadhari. Damage control reports lazima mtoe. Hawakutoa damage control report. Kwa nini? Wamekaa kimya. Kuna mechi. Maanake akili zao nao kwenye viingilio tu pata watu. Lakini baadaye masaa matatu baadaye wanatoa taarifa mechi imeahirishwa.
Okay.
Yanga ambao inaonekana kwenye hicho kikao hawakukaa, wameendelea. Tafsiri yake unajua? Tunarudi pale pale, bodi wanafanya kazi kama karai la kuchomea vitumbua. Yaani hiki kinaiva kile bado. Hakuna mawasiliano ya muunganiko. Kwa nini? Ushabiki, pili kujuana, upendeleo ambao ni sifa ya Mwafrika. Yaani mko radhi mambo yaharibike, ile rafiki yangu awe mshikaji, mfanyakazi mwenzangu awe mshikaji wangu.
Au mshikaji wangu.
Ndio maana maamuzi ya ubabaishaji. Tatu, kuoneana aibu. Nne, kujipendekeza. Ndio mambo ambayo tunaona yapo kwenye mpira wetu.
Okay.
Na yasiposemwa na wadau hawabadiliki, kwa sababu mwenendo huu haujaanza jana katika mpira wetu. Kwa haswa jambo linahusisha vilabu vikubwa. Ikifika swala la vilabu vikubwa, kanuni zinakuwa hakuna.
Okay.
Sasa hivi watu wanaanza kutoa utetezi, oh, hizi timu zina maslahi ya viongozi wakubwa nyuma. Viongozi wakubwa nyuma ni nani mbele ya kanuni kama mnazifuata? Hakuna kanuni, wanaanza kuangalia nyuma kuna nani. Ndio maana nikasema mimi haraka haraka ukiniambia kwa msimamo waliotoa Yanga Africans, kwa yale aliyosema Arafat na taarifa ambayo wameitoa leo Yanga Africans, ambao dhahiri wameonyesha msimamo wao, hawakubaliani na utendaji wa bodi ambao ndani ukiangalia wanaweza kuwa na sababu zao, lakini Simba na wao msimamo wao.
Yes.
Maanake mechi ya dabi ili ichezwe iwe ni utashi wa Rais Samia. Sasa serikali iingilie mpira kwa staili hii.
La.
Yaani dabi ili ichezwe kwa msimamo wa Yanga Africans wa taarifa yao ya jana na kile ambacho wamekitoa Simba na namna bodi inavyosema inashughulikia mambo. Yaani kitu ambacho tunasema ni kigumu kwenye mpira, atoke Rais Samia daktari asimamie katikati ndio dabi ichezwe, kwa sababu Yanga wameshaonyesha msimamo. Kwanza hawana imani na bodi, hawana imani na utendaji wa bodi. Maana yake bodi ni chombo kinachoundwa na vilabu. Yanga ni club. Sasa wakishaenda kama hiyo, maana yake isikilizwe, isipuuzwe.
Okay.
Ukiwa una imani na hakimu kwenye kesi yako, anasikilizaje kesi?
Na hapo hapo unaweza ukawa kukosa imani na hakimu kwenye kesi yako, we mshtakiwa.
Sina imani na hakimu. Anajitoa. Kama hakimu najua wewe ni mjomba wako, mtu ananishtaki, unajitoa. Ni haki yangu, sina imani na hakimu. Sasa Yanga Africans hawana imani na hakimu.
La.
Sasa mwenendo wa Yanga anawasikiliza. Yanga hawana imani na hakimu. Sasa tujiulize, bodi nani sasa atamsikiliza? Kwa sababu ukisema huna imani na bodi ya ligi, ni pamoja na kamati ya saa 72, kamati ya usimamizi wa ligi, kamati za maadili zile, ndio una imani nayo kwa sababu ndio inaundwa na bodi ya ligi.
Ndio. Okay.
Sasa Yanga Africans hana imani na hakimu, kesi atasikiliza nani?
Ni ngumu kusikilizwa.
Sasa hapa hata useme kanuni, utakuwa unaturudisha tulikotoka. Sisi tumetoka kwenye kanuni, tunazungumzia utendaji.
Yes.
Sisi tatizo la Tanzania sasa hivi ni utendaji wa bodi, sio kanuni. Kanuni haijawa na shida, kanuni zipo tu.
Okay.
Kanuni kama inaelekeza timu ngeni anafanya mazoezi muda gani, field pitch ikoje, watu wameshindwa kutafsiria kanuni. Mwenye shida nani? Si msimamizi.
Ni shida msimamizi.
Kwa nini tunataka tutoe msimamizi tuanze kutafsiri hao wanaotakiwa kuratibika? Kwa hivyo hakuna haja ya kutafuta njia nyepesi. Ni kwamba tayari bodi ya ligi wamepunguza mchuzi, wameongeza chumvi.
Yes.
Sasa hauliki, alafu ugali huo. Sasa tunakuaje namna hii? Maana yake wanatoa wakati mgumu katika utendaji.
Shughuli nzito.
Kama luku bwana mkubwa ataenda kulipa.
Ndio.
Kama imeungua tutatafuta fundi atuletee hiyo barubu.
Yes.
Sasa huo ndio uratibu. Kwa taa imeungua majibu yatakuja.
Ndio.
Lakini taa imeungua hapa naweza wakati unaongea sijui kama maneno yako ndio yamezima taa. Ndio tulichorudi sisi. Baada ya kuangalia kiini cha tatizo kiko wapi.
Wakati umeongea
Ndio maneno yako sijui ndio yalizima taa. Oh, kwani kanuni ikoje? Nani anatakiwa kuwajibika? Yaani tunauliza swala baada ya kujua taa imeungua ni luku ama imeungua.
ndio.
Ikiungua kama ni luku bwana mkubwa atatulipia.
Atatulipia.
Kama imeungua tutafute barubu, baadaye tulete fundi.
Tukatafute barua. Sasa sisi tunaanza maneno.
Maneno sio unaleta barubu unaumia na mbona hujawasha, kumbe sio fundi mimi. Unalaumu bure. Kwa hiyo tukirudi ndani ni swala la usimamizi tu.
Ndio.
Sasa kwa sababu tuko kwenye taifa ambalo kila mtu hataki lawama.
Yes.
Sasa hivi wanatumika watu wanaandika kwenye makala zao kutetea viongozi, hatukatai. Kuna watu wanatumika kwenye makala zao kutetea vilabu. Hakuna Simba na Yanga hawana kosa hata kidogo.
Ala.
Taratibu zile na msimamizi wa ligi ndio aliyetakiwa kuhakikisha kila kinachofanyika kiko kwenye utaratibu. Lazima mfanye proactive measure, muhakikishe kwamba sio mpaka mtu auwe ndio mseme kuna kosa la mauaji.
Yes.
Watu wafundishwe. Ndio maana wanakumbuka inatumika watu wa dini, Watu usawa wa kisheria wanatoa elimu, utendaji haki na nini, maadili, sheria zinafundishwa kwenye midahalo, inafundishwa ukienda wapi, watu wanaeleza kutuelesha, sio mpaka mtu auwe ndio uambie kuna kunyongwa.
Ndio.
Watu waambiwe. Sasa limetokea tatizo, baada litatuliwe, kila mtu mbeba lawama. Kila mtu mbeba lawama. Bodi nao wanatueleza sisi kama wanalalamika. Oh, huyu hakutoa taarifa, huyu kaja, halafu ndio sasa. Na msimamizi alikuwa nani? Match coordinator. Hakuna majibu yake.
Yaani wanaotakiwa watatue wanatupa taarifa kama tunalalamika.
Taarifa sisi. Ndio maana Watanzania sasa hivi wote tumeingizwa kwenye mdahalo wa kuchakata. Yaani sisi tunafikiria na bodi. Yaani Watanzania wote tunafikiria na bodi sasa hivi. Nani sasa mwenye kosa? Na wana mwanasheria wao alitakiwa atoke mbele, na sio kutoka mbele tu.
Ndio. Okay.
Ripoti, unajua lazima utoe ripoti, investigative report. Unajua ni jambo lilikuwa linatakiwa taarifa ya uchunguzi haraka.
Okay.
Sasa wametuletea taarifa kutusimulia. Maanake ile barua ya jana ya bodi ni ya kutusimulia kwamba kulitokea hiki na hiki, lakini simulizi pia ni kama visa bunulizi. Visa bunulizi ambao mtu kabuni tu ajabu. Lakini tulitakiwa tuambiwe kumetokea hiki hiki, lakini pia kabla ya pale, taarifa kabla ya kutoka, wamewasababishia Watanzania hasara.
Okay.
Wangejifunza TANESCO, umeme unakatika kesho mnaambiwa leo.
Okay.
Na hata ukikatika ghafla watatoa taarifa. Jamani, kulikuwa na matengenezo haya haya haya. Na wakisema hivyo tuvumilieni. Wote watavumilia, unajua umeme umekatika utarudi.
Yes.
Kwa hata wao jana juzi umeme ulikatika. Ligi hakuna. Toeni taarifa jamani, kutokana na hili swala tuna vikao ndani, tutatoa taarifa.
Okay.
Sasa mawazo yao yote kwenye viingilio. Wacha watu waende uwanjani.
Na taarifa zinatoka tofauti tofauti, tunaenda uwanjani.
Sasa hivi inatoka taarifa viingilio vilivyotoka vile wataenda kutumia kwenye mechi ya dabi nyingine.
Hii watafidia.
Wengine wanaita utetezi wa Kiswahili, oh, Watanzania wana kawaida wanalipa fedha pale pale getini. Kama wewe unalipa getini, wenzako wanalipa kwa electronics. Kwa hiyo tusiwekane kwenye matabaka. Kwa hivyo tunayo shida kama taifa kwenye maeneo mengi kwa sababu ya kukosa uwajibikaji.
Ndio. Okay.
Na kuwajibika sisi kwetu inaonekana kama ukiwajibika ndio mtu mbaya.
Okay.
Na ukimwambia mtu kuhusu uwajibikaji ni shida. Hapa sasa hivi wanatumika watu kutengeneza mdahalo wa vita. Yaani hauwezi kuitenganisha bodi na kilichotokea. Hivi vilabu ni watoto wa bodi tu ambao wao walikuja pale kama kuchezesha mchezo.
Ndio.
Yaani mabondia wanaochezeshwa na referee kwenye pambano lazima tafsiri, mtu atafsiri sheria ndio atuambie kosa liko wapi.
Yes. Ndio. E bana, mambo ni mazito kweli kweli. Zuberi Super Mkaraboko amepata kuzungumza mengi na mazuri. Huyu ni mwamba kweli kweli, amepata kusikia na kuelewa namna ambavyo anajaribu kuliweka sawa hili sakata la Simba na Yanga. Ikumbukwe klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wa kwanza usiku majira ya saa 7 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, walitoa taarifa rasmi ndani ya peji yao ya kwamba hawatacheza na kushiriki mchezo huo uliopewa nambari 184, lakini walivunja kambi usiku huo huo, yani basi lao lililobeba wachezaji walivunjia kambi kwenye basi, yani kila mchezaji ashuke aende kwao. Na taarifa za kuaminika ni kwamba siku ya Jumanne, yani tarehe 11, Simba itarejea tena kambini kwa ajili ya kuendeleza michakato ya kuiwania michezo mingine kadha wa kadha ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini Young Africans wao wanaendelea kubaki na msimamo wao kwamba mechi ipo, walienda mpaka uwanjani, lakini shughuli ya wekundu wa Msimbazi Simba ikabaki kuwa ngumu kweli kweli mpaka saa 8, masaa matatu kabla ya mchezo, bodi ya ligi kuu nayo ikazungumza ya kwamba mchezo huo umeahirishwa. Mapema walitoa taarifa ya kwamba mchezo huo upo na mashabiki wajongee. Nzito hii nzito kweli kweli. Na hapa tunaendelea kusubiri bodi ya ligi watajibu. Mpaka sasa Yanga moja, bodi ya ligi bado tunasubiri wasawazishe. Shughuli ni nzito. Mimi naitwa Cisco Zuberi Mkaraboko amezungumza mengi na mazuri, lakini tunapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora inasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Hapa anazungumza na Jaba Air Solutions International Trading. Mabingwa hawa wanasafirisha mara tatu, lakini kusafirisha na wao mzigo moja kwa moja unaingia kwenye draw ya kushinda zawadi kila baada ya wiki mbili. Lakini kama itoshi bwana, kusafirisha na Jaba pia mzigo wako usalama wake utakuwa mikononi mwa Jaba Air Solutions International Trading. Tukutane tena wakati mwingine. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, tunaweza kusema wailalika masala.